Fanya mawasiliano yasiyokuwa na tija. Saleh Masudi yeye amehudhuria kongamano la vijana wanaoinukia kupitia mitandao na kuja na taarifa zaidi.
Hivi ni namna ambavyo mitandao ya kijamii inavyowafikia watu wengi tena kwa wakati huo huo. Licha ya fursa nyingi zilizomo katika mitandao ya kijamii ikiwemo kutangaza fursa walizo nazo, kujifunza, kutumia kama maktaba na kujisomea, bado vijana wengi hawaitumii huduma hiyo kujijenga kiuchumi. Hata hivyo, mmoja wa washiriki wa kongamano la Weekend linalokusanya vijana wabunifu katika mitandao ya kijamii anabainisha namna anavyofaidika kupitia darasa la Kiingereza analoliendesha kwa njia ya WhatsApp.
Niliweka gharama ndogo sana ambayo watu wanalipa kwa kozi nzima, ambayo kwa mfano Kiingereza wanalipa shilingi 10,000 kwa kozi nzima, Kifaransa wanalipa shilingi 20,000 kwa kozi nzima.
Nikas Anderson ni kijana anayeuza vifaa vya ufugaji nyuki kupitia magrupu ya WhatsApp ambaye anaelezea jinsi anavyoitumia kujipatia wateja wa bidhaa zake.
Mwamko ulikuwa mdogo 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 mdogo, lakini ndani ya mwezi wa kwanza, mwezi wa pili tukashangaa unaposti picha unapata labda likes 2000 kwa siku moja, tukawa tunashangaa kitu kama hicho.
Akizungumzia dhumuni la kongamano hilo, mmoja wa watayarishaji wa mkutano huo Mshabaha amesema lengo la tamasha hilo ni kuwaleta pamoja wabunifu wa mambo mbalimbali yaliyowaletea manufaa kupitia mitandao ya kijamii.
Kumekuwa na mkanganyiko mkubwa hasa kwenye matumizi ya mitandao ya kijamii kwamba inaonekana kwamba matumizi yake makubwa kwa kiasi fulani ni kwa ajili ya kufanya tu mambo ya kusalimiana, yani social.